Comprehensive conclusion to it.
Kwingineko, mtazamaji, kituo cha utabiri wa hali ya hewa cha muungano wa IGAD kwa ushirikiano na huduma za kitaifa za hali ya hewa wametoa mtazamo wa hali ya hewa wa msimu wa Oktoba hadi mwezi Desemba mwaka 2025 wakati wa kongamano la 71 la mtazamo wa hali ya hewa wa pembe ya Afrika. Miezi ya Oktoba, Novemba na Disemba ni msimu muhimu wa mvua kwa ikweta ya pembe kuu ya Afrika inayochangia hadi 70% ya jumla ya mwaka katika sehemu za Kenya na Somalia. Utabiri huo unaonyesha uwezekano mkubwa wa kunyesha kwa mvua chini ya kiwango cha kawaida katika maeneo mengi ya eneo isipokuwa sehemu za kusini mashariki mwa Sudan Kusini, kaskazini mashariki na sehemu za kusini magharibi mwa taifa la Uganda.
South Sudan, northeastern and southwestern Uganda, northern Somalia, and parts of northern Rwanda. Regions such as southwestern Ethiopia, northwestern Kenya, central to northern Uganda, most of Rwanda, and western Burundi present equal chances of rainfall. A delayed onset is predicted over the eastern parts of the region, particularly in southern Somalia, eastern stroke central Kenya, and parts of southern and eastern Tanzania. In contrast, early to normal onset is expected over much of the western parts of the region, including southwestern Ethiopia, much of southern South Sudan, Uganda, western Kenya, much of Burundi, Rwanda, and western as well as central Tanzania. On the temperature outlook, generally the forecast indicates an increased likelihood of warmer than average surface temperatures across the Greater Horn of Africa, with the highest likelihood over the eastern part of the region.
Shirika la huduma za misitu nchini KFS likiongozwa na mhifadhi